Mpaka ushangae, ubarikiwe mpaka ushangae, ubarikiwe mpaka ushangae, ubarikiwe mpaka ushangae. Makofi, makofi, makofi kwa ajili yake. Haleluya! Haleluya!
CYM Manyara.
Inuka, angaza kwa fire.
Ay. Haleluya. Mwambie mwenzako sio kongamano la kijiji kijiji, ni kongamano la jimbo. Piga makofi, mtu mmoja apige kelele, piga kelele, piga kelele, sema amen, sema amen, sema amen. Sasa tatizo tunamaliza kesho, sijui tunafanyaje. Yaani ingekuwa inawezekana nikawa kama yule jamaa alisimamisha jua, leo tungesimamisha hata usiku usiendelee. Karibu Bishop, karibu Bishop. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kule Kahama kwenye kongamano la vijana tulikuwa na salamu yetu moja inasema hivi: Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilifikiri mikono yako ingekuwa inafanya kazi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilijua mtasimama, kumbe mmechoka. Bwana Yesu asifiwe. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Washike mkono jirani zako wawili watatu, waambie nafurahi sana, nafurahi sana. Haleluya. Walio na amani wanipungie mkono hivi. Mmechoka eh? Mmechoka. Wangapi bado hawajachoka? Wangapi Roho Mtakatifu amekubariki wiki hii? Sasa nataka tusikie shuhuda chache, kama zitakuwa chache au nyingi. Nataka nianze kwanza na wale ambao, wangapi leo umejazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza na kunena kwa lugha mpya? Wale waliojazwa leo, hebu wasimame juu. Wapi makofi mazuri kwao watu hawa? Hebu tusikie shuhuda chache. Wangapi? Mheshimiwa pale njoo. Yeah. Mpe mic huyu bwana tumsikie kidogo. Hebu tuambie kidogo nini kimekutokea leo. Sogea hapa hivi. Hapa hivi. Karibu.
Bwana asifiwe.
Kiswahili.
Eh?
Sijui Kiswahili.
Haujui Kiswahili?
Eh.
Nani Mmasai? Wewe ni Mmasai? Hem, njoo hapa Mmasai mmoja ukae pembeni yake hapa. Haya, ongea Kimasai. Karaborera rosa.
Meisisi Enkai. Airoroki ntae tenkarna e Yesu. Atadua taata Enkai tena olong' e taata.
Wanarara.
Najoki ashe naleng' amu atadua enkeeng'er sinyati. Meisisi Enkai. Meisisi Enkai.
Anasema Bwana Yesu asifiwe.
Kaji taa Petro Lazaro naa Lalakir namanya.
Anasema kwamba anaitwa Petro Lazaro na anasema kwamba anakaa Lalakiri.
Naa der paajo.
Anasema ya kwamba na ni siku chache ameokoka.
Nkolong'i 5 ake aata.
Anasema kwamba na siku 5 nimeokoka.
Najoki Enkai ashe amu atang'amua naleng'.
Anasema kwamba na anamwambia Mungu asante kwa kuwa amempokea. Amina.
Eh. Nimeongea sana lugha mpya. Airoro ororei sidai taata, atoning'o ororei sidai tukul.
Anasema kwamba na amepokea kitu kizuri kupitia Roho Mtakatifu.
Natijing'a ake enkeeng'er sinyati taata.
Anasema ya kwamba Roho Mtakatifu amemshukia katika siku ya leo.
Najoki Enkai ashe naleng'.
Anasema kwamba na anamshukuru Mungu sana.
Yesu oye. Ameshukiwa na Roho Mtakatifu mpaka wanarara. Okay, nani mwingine mmoja hapa, mdada mwanaume aliyejazwa leo?
Amen. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hii ni mara ya pili nilipojazwa Roho Mtakatifu. Nakumbuka kuna kongamano nilianzaga mara yangu kuokoka. Amen. Nikajazwa, mchungaji alitoka Arusha, anaitwa Smile. Amen. Nikapata nguvu, nikawa nimeendelea. Amen. Nilipokuja tena hii leo nikajishangaa, nataka niwasaidie watu wanayeanguka. Kashangaa nguvu ikanijia. Amen. Nilipoanguka nikasema, kwa nini naanguka wakati nataka niwasaidie wandugu zangu aje huku? Amen. Nikashangaa sauti moja ikaniingia. Kasema ngoja nikujaze mara ya pili mapipa mawili. Amen. Amen. Na sasa nitoe ushuhuda kidogo ya mtumishi alipokuwa anasema wanayeumwa, tulipanga ili tufunge leo jana. Amen. Nikawa nimejikuta naumwa vidonda vya tumbo. Amen. Sasa nikajiuliza nitafanyaje? Tunafunga maombi na naambiwaga usiache chakula. Amen. Nikasema lakini leo kitaeleweka. Amen.
Asante Roho Mtakatifu. Hebu mpe Yesu makofi mazuri sana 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 sana. Nataka niwaambie namna hii, hii kambi inaenda kuzaa watumishi kwa kiwango sio cha kawaida. Narudia tena ndugu wananchi, hii kambi inaenda kuzaa watumishi kwa kiwango sio cha kawaida. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Haleluya. Piga makofi na vigelegele. Mimi kwa majina yangu naitwa Agostino Molel, nimetokea Wesamtimu. Mara ya kwanza siku hii ambao ni mara ya kwanza kuja huku, nilikuja nilikuwa naumwa sana. Kwanza hata kwenye gari nilikuwa nasikia joto sana, naumwa chini ya kitovutovu ndio najisikia sana. Lakini cha ajabu mchungaji jana alianza kunikamata. Maana alinikamata katika somo ambayo alihubiri kwamba Yona alikuwa ametumwa na Mungu lakini akakataa kwenda kuhubiri injili ya Bwana. Na mimi kuanzia mwaka jana Mungu alikuwa ananisemea, ananionyesha kabisa niende nikahubiri, lakini kuna roho fulani ambaye ni kama kiburi, sitaki niende. Kwanza akanitoa kwenye kasi, Nikaanza kushindwa kasi, kila nikilala roho inanitokea inasema watu wangu wanaangamia, nenda ukahubiri. Nami kuna kitu ambao tunapambana na Mungu, nasema hiyo siwezi. Sasa jana nikakamatwa hadi nikalegea, mwanaume ikaishiwa na nguvu yote, hadi joto ikatoka, hadi suruali ikaloa na joto. Piga makofi na vigelegele. Haleluya! Roho ya Bwana akaniambia kwamba sikiliza mtumishi, atakuelekeza na utaenda kufunguliwa. Mungu akaniambia kwamba cha kwanza akanipa kipigo, nikapigwa upande moja, nikapigwa kama paralyze. Kwanza jana nikashindwa kuendelea kwenye ibada, maana hiyo roho alinipiga, nikaenda kulala, nikajikuta katika usingizi, roho inalia, akasema kwamba umenikataa. Nikasema sasa Mungu nimekukataa, mbona nakutumikia? Mbona hata kwenye sifa naimba? Akasema hapana. Lakini mtumishi wa Bwana, nashukuru Mungu sana, somo lako amenifungua sana. Amen.
Ubarikiwe sana. Ay, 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 ay.
Amen.
Aisha, hii kambi sitaisahau. Hebu mpe Yesu makofi mazuri sana. Ha! Yesu wa msalaba. Wangapi unasikia una huduma fulani ndani yako, unasikia una huduma ndani yako? Ungependa tukuombee? Kama wote. Unasikia kabisa una utumishi fulani ndani yako. Okay, mwishoni ngoja tumalize shuhuda, baadaye nataka nitawaombea wote. Nitawekea. Mheshimiwa bado yuko busy. Okay, Bwana asifiwe sana. Hem, tumsikie kidogo mratibu alafu tuendelee na kinachofuata.
Bwana Yesu asifiwe. Mi wakati bishop anahubiri nilikuwa nimekaa hapa kwenye kiti hiki. Wakati nimekaa hapa, kwa kweli niliona kitu ya tofauti, kwa sababu nilikuwa naona kwenye haka kamstari haka kekundu haka, miguu yangu ilianza kutetemeka. Yaani ni kama mlishawahi kuona tetemeko linalopita, eh? Yaani kulikuwa na tetemeko linapita mahali hapa. Lakini bishop anakwenda kule, lakini mimi ilibidi niwe nakaa mpaka ninashika miguu yangu namna hii, maana kuna hali fulani ya tetemeko inapita namna hii. Na baada ya kuanza maombezi sasa nikawa naona ni kama linaendelea kupita na kwenda hivi. Mungu awabariki.
Haleluya. Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Hebu inua mikono yako miwili juu, mpe Yesu makofi mazuri sana. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Salimu kwa jina la Yesu.
Mkalimani wangu njoo.
Nasalimu kwa jina la Yesu. Mimi nashukuru Mungu kwamba nimeniona mkono wake leo.
Yeah.
Ana Mungu ni mwema sana. Niliposhukia Roho Mtakatifu akamwona kitu nyeupe sana huku juu wangu.
Simama karibu yake hapo.
Reka sakara bashari karabashari sair basare bashari bai basai baraka sara bashari bai sai bai sai bai sai rai sikra bai bai katisi bai sai bai
Yeah. Simama hapo nyuma yake. Si nikwambia wewe.
rai bai
Nikikwambia usimame nyuma yake najua nini kitatokea yani.
baraka sakara bosaka baraka sakara bosaka
Haleluya. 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 Una neno la kusema? Umekuja kumsaidia.
Okay, mwache tu, mwache, mwache, mwache.
Rubaikati shikarabashaka.
Hallelujah.
Maribashikarabashaka.
Msogeze na huyo hapa.
Barakashakarabasha. Barabashakarabashakara.
Mandara bushika.
Barabashakarabasha. Barakasha barakasha. Warabashakarabashaka.
Mweke hapo hivi. Hapo mtoe mbele ya speaker, mlete huko.
Barakashakarabashaka.
Yeah.
Barakashakarabashakarabashaka.
Haya.
Rabashakarabashaka. Kuna mtu mmoja ulikuwa naona hapa, mtu mmoja alikuwa unauma mguu, una kichomo, una sindano ndani ya mguu yake. Naomba nije mbele wapeane mchungaji. Naomba njoo mbele.
Naomba utulivu kidogo, utulivu kidogo.
Naomba njoo mbele, naomba njoo mbele. Naomba njoo mbele, naomba njoo
Anasema Mungu anasema kuna mtu ana shida ya mguu, anasikia kama vitu vinachoma.
naomba njoo mbele. Naomba njoo mbele, naomba njoo mbele, naomba njoo mbele.
Kuna mtu ana shida ya mguu, anasikia kama vitu vinachoma kwenye mguu.
Shakara.
Uko hapa na unahitaji uje mbele hapa uombewe, Mungu akufungue.
Oraika shakara shakara shaka.
Kama kuna mtu aina hiyo, una shida kwenye mguu, unasikia kama kuna vitu vinachoma kwenye mguu wako, simama mara moja, njoo hapa mbele upokee uponyaji wako.
Raika shakara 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 shaka. Raiba shakara shakara shaka. Baraka shakara shakara shaka. Oh.
Kama kuna mtu aina hiyo, una shida kwenye mguu, unasikia kama kuna vitu vinachoma, njoo simame hapo mbele.
My God, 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 my God.
Simama hapo mbele. Unasikia vitu vinachoma kwenye mguu, geukia huku, geukia huku madhabahuni.
Shikaraboshika.
Ramo santa rabo seketa rabo shika.
Wakakaraba shakaraba shakaraba
Inua mikono yako miwili juu, funika macho yako.
Bye, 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 bye,
Kwa jina la Yesu Kristo. Weka mikono juu yao, weke mikono.
Mtu mmoja anasikia unakuwa nauma upande mmoja ya kichwa, njoo mbele na kuomba. Oh Mungu wangu asante.
Nani anasimama nyuma ya udada hapo?
Oh Yesu, Yesu,
Naomba mtu mmoja asimame nyuma ya udada. Fanya haraka.
Yesu,
Kwa jina la Yesu.
Yesu.
Moto upite. Moto upite kwenye huo mguu, hiyo shida itoweke mara moja. Kwa jina la Yesu Kristo.
Shaka. Oh,
Jina la Yesu Kristo. Ramokota rabo. Kama kuna mtu na shida ya kichwa upande mmoja, sogea hapa mbele pia uombewe. Una maumivu ya kichwa upande mmoja, upande mmoja wa kichwa, fika hapa mbele, inua mikono yako juu. Niombe viongozi wa dada, viongozi wanaume, weka mikono juu ya hao watu mara moja. Waratibu tafadhali, faster. Ramokokoseteke. Weka mikono juu yao, kemea roho ya magonjwa, amuru uzima uingie kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Huyo mlaze hapo, mwache hapo hapo amelala, ombea mwingine. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Maumivu yote, miguu, maumivu ya kichwa, ondoka, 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 ondoka. Toka. Toka. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka. Mweke mikono huyo binti. Nguvu ya Mungu inapita juu yake. Kwa jina la Yesu. Ramokoto seteke. Fire! Fire! Shika, shika miguu, toa pepo huyo ndani yake. Ramokota raba. Weka mikono juu ya hawa. Hey. Weka mikono juu ya binti. Ramokote keseke rebo bobo shika. Fire! Kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka. Achia. Kemea hiyo pepo. Naomba waombaji hapa, changamka, njoo madhabahuni hapa. Toa pepo hapa. Naomba watu sharp tafadhali. Rebo soto korobo shika. Weka mikono juu ya Pita mwili wako wote. Moto! Moto unapita mwili wako wote. Kwa jina la Yesu. Naomba watu ongezeke madhabahuni hapa, kemea pepo. Hao watoto wekee mikono. Mungu akupake mafuta zaidi. Mungu akupake mafuta na inue huduma ndani yako kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akupake mafuta mabichi. Kemea, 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 kemea kwa mamlaka. Kwa jina la Yesu. Funga hiyo miguu, kemea pepo hiyo mara moja aende. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Huyo msogeze hapa. Weka mikono juu yake, nguvu ya Mungu inapita juu yake. Weka mikono juu yake. Kwa jina la Yesu. Ramo Santoroko Seketa. Fire. Sante Roho Mtakatifu. Weka mikono yako miwili juu, mpe Yesu makofi aliyoshiba. Mpe Yesu makofi ya maana kabisa na shangwe. Kuna watu ni kama umepatwa na mshangao wa ghafla hivi. Nasema mpe Yesu kelele za shangwe. Hebu mtu mmoja aseme Mungu wetu yu hai. Sema Yesu yu hai. Sema Yesu anatawala. Piga kelele kwa Bwana Yesu. Amen. Muulize anasikiaje sasa hivi? Bado anasikia shida? Yuko sawa? Anasemaje? Yuko sawa? Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai. Muulize huyo. Yuko sawa? Amepona? Makofi kwa Bwana Yesu. Muulize huyo mheshimiwa hapo. Amepona? Makofi kwa Bwana Yesu. Mwinue huyo. Alikuwa na shida gani? Uko na shida ya kichwa? Sasa hivi? Kimepona kabisa. Makofi kwa Bwana Yesu. Mwinue huyo binti hapo. Haleluya. Wengine tunaweza tukakaa. Mungu awabariki kwa huduma nzuri. Mnaweza kwenda kukaa. Mungu awabariki sana. Wow. Hebu mtu mmoja apige kelele za shangwe kwa Yesu. Muulize huyo alikuwa na shida gani? Kichwa. Nini? Miguu. Sasa hivi emkanyaga. Bado unasikia shida? Anasikia kuchoka? Inua mikono miwili juu. Inua mikono yako miwili juu. Nguvu ya Mungu ipite ndani yako na kuondoa kila pando la adui. Kwa jina la Yesu. Kutoka utosi wa kichwa mpaka uwayo wa miguu, moto wa Roho Mtakatifu upite. Huo uchovu uondoke, hiyo shida iondoke ya miguu na isirudi tena kamwe. Kwa jina la Yesu Kristo. Cheki miguu yako dada. Bado unasikia shida yote? Hamna shida yoyote. Mpe Yesu makofi mazuri. Ulikuwa na shida gani? Ulikuwa na shida gani? Kichwa. Sasa hivi uko sawa? Eh? Shule. Una ushuhuda? Ah, naomba maiki hapo tusikie ushuhuda. Hai. Ndio maana Petro alisema tujenge vibanda tusiondoke mlimani. Karibu kwa kifupi tupe ushuhuda wako dada.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Nalomnye. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nakumbuka tangu nikiwa shule Tabora, nikaambiwa na katibu wangu kuna kongamano, nikamwambia Mungu natamani niwepo kwenye kongamano lile. Mungu akawajabu nikaweza kufika. Nilipoingia mahali hapa, nashukuru nimemwona Mungu.
Yeah.
Tulipoanza maombi siku ya jana, niliona malaika wa Bwana wakipanda na kushuka.
Yeah.
Nikaona mwanga ukiniambia ya kwamba nimekupaka mafuta kichwani, wahubiri wanyenyekevu habari njema, wahubirie wanyenyekevu habari njema. Haleluya. Bokoria
Amen. Makofi kwa Bwana Yesu aliye hai.
rindaria koria sandirikori indaria kosikirikosidonita porikosi.
Barikiwe sana. Saidia. Asante Bwana Yesu. Haleluya. Na kabla sijaomba, usiku wa leo sihubiri, nitaombea tu alafu naenda kulala. Kabla sijaomba, nataka tu niseme kitu kimoja. Niliwaambia hapa kwamba kambi hii inaenda kuzaa watumishi wa Mungu kwa kiwango sio cha kawaida. Huyu bwana aliyekuwa amelewa Roho Mtakatifu hapa, yuko wapi yule jamaa? Yesu oye! Yule bwana alikuwa hapa, yuko wapi? Yule Masai niliyemrudisha. Ah, okay. Unajua kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Mungu atakutumia kwa neno la maarifa. Na ndio maana Mungu anakupa kuona watu wenye shida ya miguu, shida ya kichwa. Ni neno la maarifa linafanya kazi ndani yako. Unaenda kupindua ulimwengu wa Wamasai. Inua mikono yako miwili juu. Unaenda kuupindua ulimwengu wa Wamasai kipekee. Mtu mmoja asimame nyuma yake hapa. Robo soto reke saltara baba. Hicho ambacho Mungu ameweka ndani yako ninakibarikia. Bwana aende akakutumie. Bwana aende akakutumie zaidi ya hapa. Kwa jina la Yesu. Moto utembee mwili wako wote. Fire! Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutumie, Mungu akutumie, Mungu akutumie, Mungu akutumie. Asante Yesu. Asante Yesu. Barikiwe. Unaweza kwenda kuketi. Mungu amemtumia hapa kwa neno la maarifa mambo mawili, watu wenye shida ya kichwa upande mmoja na watu wenye shida ya miguu. Umeona operation ambayo imetembea hapa dakika chache? Umeona operation ambayo imetembea hapa? Ni kwa sababu ya hilo neno la maarifa ambalo Mungu amemtumia huyu bwana dakika chache zilizopita. Na mimi nikaamua kulitii kwa makusudi ili kwamba Mungu adhihirishe anachokisema ndivyo kilivyo. Umeona kazi ambayo Mungu ameifanya hapa. Na ukiutunza huo moto unaenda kupindua kabisa ulimwengu wa Wamasai kwa namna sio ya kawaida. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, Na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako, basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.